Habari za saizi, naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka kampuni ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la hisabati na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu namba nzima. Namba nzima, unapozungumzia kuhusu namba nzima ni namba zinazoanzia na ni namba kuanzia 2 na kuendelea, kwamba namba nzima inasimama na kukamilika, kwamba inaonyesha mamoja na thamani ya namba wakati wa kufundisha. Vile vile nasema kwamba jumla ya thamani ya tarakimu katika namba hii huonyesha kwa kiasi gani tarakimu ina thamani. Kumbe jumla ya thamani ya tarakimu katika namba huonyesha ni kwa kiasi gani tarakimu ina thamani. Kwamba ile jumla ya tarakimu zote katika namba zinathibitisha na kudhihirisha kabisa kwamba namba ina thamani kubwa katika thamani ama ni kwa kiasi gani tarakimu ya namba ina thamani, kwamba namba ina thamani kiasi gani, ile tarakimu ya namba ina thamani kiasi gani. Mfano anasema jumla ya kila thamani katika namba. Je, thamani ya kila namba tunaiona vipi? Ama thamani ya kila namba tunaijua kwa kuifanya vipi ama kwa kuipanga vipi? Kwa mfano kama ilivyoweza katika mfano wetu, mfano wa kwanza kwamba shilingi namba 47,951, kwamba 47,951, kwamba katika thamani yake inakuwa vipi? Tutaanza kwa kuonyesha thamani ya kila tarakimu iliyoonekana ama iliyotumika ili kukamilisha kiasi ama namba hii kwa ujumla ambayo ni 47,951 kama tulivyoweza kuonyeshwa katika mfano wetu. Tukianza na tarakimu ya kwanza ambayo tunaanza kuhesabu namba ama kuipa tarakimu thamani yake na kuitaja uwezo wake kwa kuanzia mkono wa kulia. Tukiangalia mkono wetu wa kulia, thamani ya namba yetu ama tarakimu yetu inaonekana upande huu ni namba moja. Namba moja thamani yake ni nini? Kama tunavyojua kwamba namba zinavyokuwa zinaelekea ama zinavyokuwa zimekaa, zimepangwa katika makundi tofauti tofauti ama zimepangwa kuwakilisha kitu fulani. Mfano namba moja inawakilisha mamoja, namba mbili makumi, namba tatu mamia, kwamba namba zikianzia tatu, kwanza tunaanza na namba ikiwa moja inajitegemea na kuwa moja, lakini namba zikiwa mbili inaweza ikawa ni 10 na 20 na hadi 99. Hizo ni jumla ya namba ambazo zinaonyesha mamoja pamoja na makumi. Lakini tunavyozungumzia mamia ni zile namba zinazoanzia tarakimu tatu na kuendelea. Mfano inaweza ikawa ni 100, 200, 999 na namba zingine, kwamba ni namba ambazo zinasimama kwenye mamia ni namba ambazo zinaanzia tarakimu tatu na kuendelea. Lakini kuhusu moja ni namba ambayo iko peke yake na itasimama katika thamani ya mamoja, lakini tano itapewa heshima yake na thamani yake kwa kusimama katika nafasi ya makumi. Vile vile namba 9 itasimama katika nafasi kwa sababu imeanzia katika tarakimu tatu ambayo ni 9, 5 na 1, ikisimama katika nafasi ya mamia. Halikadhalika saba imesimama usimama ama maelfu usimama kuonyesha namba zaidi ambazo zinakuwa nne, namba zaidi nne. Kwa mfano itaanza ya kwanza itakuwa ni mamoja, ya pili makumi, ya tatu mamia, ya nne ni maelfu. Hizo ni majina ya thamani ya namba ama namba inavyokuwa na thamani katika tarakimu. Tarakimu ya namba ama ni kwa kiasi gani tarakimu ya namba ina thamani, kwamba thamani kamili ya namba husika. Vile vile namba zikiwa zimeanzia tano kurudi nyuma, kwamba hizo ni namba zinajulikana kama makumi. Kumbe ya kwanza itajulikana kama mamoja ikiwa na tarakimu moja, ya pili ambayo ni itakuwa na tarakimu mbili itaitwa makumi. Vile vile ya tatu itakayokuwa na tarakimu tatu itafahamika kwa jina la mamia. Halikadhalika ya nne itajulikana kwa jina la maelfu, na vile vile tarakimu zikiwa tano zitajulikana kwa jina la makumi elfu. Huo ni mfano unaoonyesha ni kwa kiasi gani tarakimu ya namba ina thamani. Vile vile tunaambiwa kwamba ili kuonyesha kwamba jinsi ambavyo namba inatakiwa kuwa na ujazo wake, kwamba inatakiwa ina tarakimu ngapi. Mfano namba moja itakuwa ni moja, lakini namba tano kwa sababu thamani yake ni kuanzia namba mbili na kuendelea hivyo, basi itaongezewa sifuri na kujulikana kama makumi. Vile vile namba 9 ambayo inajulikana kabisa kwamba ili iweze kusomeka kama mamia lazima imeanzia namba tatu. Kwa hivyo na yenyewe itapewa thamani kwa kuongezewa sifuri mbili na ili ziweze kukamilisha Namba 3. Vile vile namba 7 iliyosimama kuwakilisha maelfu itaongezewa sifuri zingine 3 ili uzidi kuwakilisha kwamba maelfu ni lazima ziwe namba 4. Tukimalizia na namba yetu ya mwisho tuliopewa katika mfano wetu ni namba 4 ambayo itaongezewa sifuri 4 kukamilisha namba 5 zitakazoonyesha makumi elfu. Baada ya kuangalia thamani ama jinsi gani tarakimu ina thamani ama jinsi gani tarakimu ina thamani, tumeweza kuangalia dhana ama jumla ya thamani ya tarakimu katika namba na kuonyesha ufafanuzi ama thamani kamili ya namba na jinsi ambavyo inasimama. Tuangalie, je, unawezaje kufafanua ama unawezaje kuzipanga na kufafanua zaidi namba ili uweze kuzipa thamani yake. Mfano amesema namba ya kwanza ambazo ni namba za tarakimu zikiwa zimeorodheshwa. Vile vile mfano wa pili ama upande wa jedwali letu la pili unaonyesha jinsi ambavyo namba zimeweza kufafanuliwa na kwa kuzingatia vigezo vyake vya kuonyesha hii hapa ni makumi, mamia, maelfu, makumi elfu, kwa kuzingatia idadi ya tarakimu zinazotakiwa katika namba hiyo. Mfano hapa katika Romani ya kwanza ama kipengele cha kwanza nasema ni 26,713. Hii ni namba yetu inayoonyesha kwamba hii hapa ni 2 itasimama kama kuwakilisha thamani ya makumi elfu, hivyo lazima wakati wa kwanza kuiandika itakamilishwa na 0 5 ili iweze kukamilika kama 0 4 ili iweze kukamilika kama makumi elfu. Na katika tuandika ni 2 1 2 3 4. Sifuri ngapi zimepelea ama ni namba ngapi zimepelea kuweza kukamilisha namba 5 za jumla? Kumbe tutajua kwamba ni 0 4 1 2 3 4. Hivyo tutaongeza 0 4 ili tuweze kukamilisha kwamba namba hii imesimama kuwakilisha makumi elfu. Vile vile namba 6 imepelea namba ngapi kukamilisha maelfu? Tutajua kwamba ni 0 3, ambapo namba 6 itaongezeka na kuwa namba ya 4. Tutaongeza 0 3. Vile vile na kwenye 7 kwamba katika mamia zimepelea namba ngapi, tutaona ni 2. Vile vile katika makumi namba ngapi imepelea, tutajua kwamba ni 1, na tutamalizia na mamoja ambao huwakilishwa na namba 1 pekee ambayo tumeandika 3. Vile vile katika mfano wetu wa pili kwamba tumeanza kuchukua namba kwa kuanzia kwenye maelfu kwamba 4 itasimama kama maelfu, lakini 3 itasimama kama mamia na 6 itasimama kama makumi, lakini 2 itasimama kuwakilisha mamoja, kwamba itasimama namba peke yake kama ilivyo ama namba kamili ama namba nzima. Tukianza na 4 kwamba zimepelea sifuri ngapi ili tuweze kukamilisha maelfu, tutajua kwamba ni 3. Tukija tukijumlisha na 3 kwamba zimepelea sifuri ngapi hizo kukamilisha mamia, tutajua kwamba ni 0 2. Vile vile katika 6 zimepelea sifuri ngapi kuweza kukamilisha makumi, tutajua kwamba ni 0 1 na kuendelea. Hiyo ni baadhi ya mifano inayoonyesha namba ikiwa imefafanuliwa ama thamani ya tarakimu ikiwa imefafanuliwa zaidi. Baada ya kuangalia jinsi ya kufafanua tarakimu, tuangalie jinsi ya kuandika maneno ama kuandika namba kwa njia ya maneno, kwamba umepewa namba kamili unatakiwa uiandike kwa njia ya maneno. Mfano hapo hivi, mfano kwamba ametuambia kuna 3 2 4 5 pamoja na 0. Namba hii inatamkwa kama 32,450. Hivyo basi namba hii tunatakiwa kuiandika kwa namba hii tunatakiwa tuiandike kwa njia ya maneno ambayo tutaiandika ni 32,450. Kwamba 32,000 tumeweka elfu kwa sababu ukija kuangalia namba yetu ina tarakimu 5, lakini vile vile katika kujifunza kwenye mamoja, makumi, mamia, maelfu pamoja na makumi elfu tumeweza kujua kwamba namba zinazoanziwa na tarakimu 4 zinatambulika kama maelfu, lakini namba zinazoanziwa na tarakimu 5 zinatambulika kama makumi elfu. Hivyo zote ni idadi ya namba ambazo zipo kwenye kundi la maelfu, na ndio maana tumeanza kwa kusema kwamba ni 32,000. Ukiangalia kwenye mbili hapo utajua kwamba kumbe mbili ipo miongoni mwa tarakimu 4. Ndio maana tumesema kwamba ni 32,450. Hivyo ndivyo ambavyo tulitakiwa kuandika tarakimu zetu kwa maneno. Mfano wa pili anasema ni 5600. Namba hizi zimesimama katika maelfu na tunatakiwa tuziandike kwa maneno.
Hivyo basi tutaweza kuandika ni shilingi 5,600, kwamba kuna shilingi 5,000 hii hapa, lakini tukaongezewa na shilingi zingine ambazo ni shilingi 600. Hivyo kwa maneno tutaandika kwamba ni 5,600. Vile vile mfano wetu wa tatu umetuongezea namba na kukuzidishia zaidi kwamba tutaanza na mamoja, mamia, makumi, makumi elfu, mamia elfu, mamoja, makumi, mamia, maelfu, makumi elfu, mamia elfu pamoja na 1 million ama milioni. Tutaanza kwa dhana ya kwanza kabisa ambayo tutaisoma, ambayo katika mchoro wetu ametuambia kuna namba 1 2 3 4 5 6 7, kwamba tarakimu 7 zimesimama kuwakilisha thamani ya namba. Je, kwa maneno tarakimu hizo tutaziandika vipi? Tarakimu hizo kwa maneno zitasomeka kama 1,326,572, kwamba zile namba tuanza na ya kwanza itajulikana kama milioni, kama tulivyoweza kusema katika kupanga mpangilio wetu namba kwa njia mamoja, makumi na kuendelea, kwamba ni 1,326,572. Baada ya kuangalia dhana ama jinsi ya kuandika namba kwa njia ya maneno, tuangalie jinsi ya kuandika namba kwa kuandika maneno kwa njia ya tarakimu, kuandika namba kwa tarakimu, kwamba unapewa maneno unatakiwa uandike. Je, maneno yale yameandikwa ili kuwakilisha kiasi gani cha fedha ama kuwakilisha namba gani? Mfano wa kwanza ametuambia 15,206. Kama tulivyoweza kuelezea mwanzo katika mifano yetu kwamba kuna mifano mbalimbali ambayo inatumika ama kuna mifano mbalimbali inayotumika kuwakilisha ama kuelezea namba kwa maneno, kisha sisi tutatakiwa kubadilisha maneno yale na kuandika katika namba za tarakimu. Vile vile kuna namba zingine utakuta tumepewa namba za tarakimu, tunatakiwa kuzihamisha katika maneno. Kumbe 13,206 kama tulivyoweza kujifunza katika kipindi chetu kwamba 13 tutaiandika 13, 13,000, kumbe namba 3 ipo kwenye thamani ya maelfu, hivyo basi itakuwa ni 13,206. Vile vile mfano wa pili unasema ni 3,600, kwamba shilingi 3,600 tunatakiwa tuiandike kwa tarakimu, kwamba tumepewa sentensi ile imeandikwa kwa maneno, sisi wenyewe tunatakiwa kuibadilisha na kuiandika kwa tarakimu. Mfano kama hapa tumeandika ni 3,600, kwamba ni 3 ikisimama kama kuwakilisha maelfu, 6 ikisimama kuwakilisha mamia, sifuri makumi pamoja na sifuri nyingine moja itajulikana ama itasomeka kama 30,000 ama 3,600. Baada ya kuangalia mfano wa pili, tuangalie mfano wa mwisho unasema 1,600,000, kwamba tunatakiwa tuandike namba tumeshapewa imeandikwa kwa maneno, sisi wenyewe tunatakiwa kuibadilisha kutoka kwenye maneno na kuihamishia katika tarakimu, kwamba ni 1,600,000, 1,000,000 na 0 6. Hivyo basi tutaandika 1 na 6, 1,000,000 tumeambiwa ni 1,000,000, vile vile 100,000 na 0 5, lakini katika thamani ya 100,000 tutaweka 6 kwa sababu tumeambiwa tuandike 600,000. Hivyo tutaandika 1,600,000. Baada ya kuangalia kwa ujumla kuhusu mada yetu ya dhana ya namba nzima, tumeweza kujifunza zana mbalimbali na kujua thamani ya namba ama thamani ya tarakimu. Vile vile tukaangalia jinsi namba ilivyojigawa kwa kuwakilisha ama jinsi namba inavyosimama katika thamani yake. Vile vile tukaangalia jinsi ya kuchambua na kupambanua vizuri namba nzima. Vile vile tukaangalia jinsi ya kuandika namba kwa njia ya maneno, kwamba unapewa tarakimu kisha unatakiwa uandike kwa maneno. Vile vile tukapewa kuandika namba kwa tarakimu, kwamba unapewa maneno kisha unayabadilisha kwa kuandika kwa tarakimu. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo. Tutakamilisha kipindi chetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi. Kwa mfano kama tunavyoona hapa mbele kwamba swali la kwanza nasema onesha thamani ya namba katika namba zifuatazo. Kwamba katika swali hili la kwanza utatakiwa kuorodhesha ama kuandika nafasi ama thamani ya namba kama tulivyoweza kueleza kwamba kuna mamoja, makumi, mamia, maelfu, makumi elfu na kuendelea na mamia elfu. Hivyo basi tunatakiwa kuonyesha kwamba namba 2 ipo katika thamani gani, namba 6, namba 3 na kumalizia na namba ya mwisho ambayo ni namba 1. Vile vile swali la pili wanasema kwamba andika namba zifuatazo kwa maneno.
Kwamba unapewa namba kisha unatakiwa uziandike kwa maneno, kama tulivyoweza kujifunza katika kipindi chetu kwamba kuna kuta umepewa tarakimu, lakini tarakimu zile unatakiwa uziwakilishe ama uziandike kwa maneno. Ya kwanza wanasema kuna 3603, unatakiwa kuiandika hiyo 3603 ikaonekana kama ilivyo, na namba ingine ya pili inayofuata. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.